Lucky huyu hapa mkubwa, inabidi tuendelee pale pale ambapo tuliishia kwenye kile kikao. Kwanza wewe baada ya kuondoka hapa pia vitu vimekuja vingi sana.
Yeah.
Ndugu yangu pia alikuwa ananiambia pia amekutana na DM ya mkubwa kazi Mike Mhagama.
Ya Mike Mhagama. Yeah.
Bwana brother, nimefurahi pia kuona kama alifuatilia kutokana na uzito wa kikao chenyewe kilivyokuwa. Ni kitu kizuri kupata feedback kutoka kwa watu wazito kama wale. Nimefurahi sana kuona kitu kama kile. Na labda tuanzie kwa Mike Mhagama au tu kwenye kikao kile. Maana kikao sasa kilikuwa kina pande mbili.
Ndio.
Tunasema kile kikao kilikuwa kina upande ambao ulikuwa ni chanya, mafanikio makubwa.
Ndio.
Ndio zile tuzo jamani, mlikuja kuziona au hamkuzionaga?
Ah, tumeziona.
Tuliziona, ndio.
Mliziona eh? Ndio zile show mkaona wasanii wetu wakienda sehemu show kubwa, maviingilio makubwa. Si mliona eh?
Tuliona mkubwa.
Lakini madhara nilisema tena na tena kwamba tena huwaga naongea kwa sauti ndogo kwamba kundi kubwa la wasanii lilipoteza mwelekeo. Ujue ukikaa na artist sana kuna experience moja unaweza usikwambie moja kwa moja, lakini unaweza ukaifeel. Msanii ambaye hajisikii hewani, msanii ambaye hajisikii hewani anajihisi kama sijui nitaje kitu gani, anajihisi kama yani kama mtu ambaye anaishiwa na pumzi,
Kama kapotea.
yani kama pumzi inakata, yani kama yani sijui niongelee ugonjwa gani ambao labda mwewe kuuhisi, hajisikii vizuri. Yani msanii kutokujisikia hewani, yani hiyo moja kwa moja, cha kwanza inawaletea kitu kinaitwa sonona.
Ndio.
Sonona, yani msanii asipojisikia. Sasa mkute msanii ambaye alishazoea kujisikia hapa ngoma yake imelia, kiafa anakuja kuta, mbona sijisikii? Alafu mbona nawasikia wale wale. Shika neno wale wale.
Ndio.
Yani ukikaa moja bila wale wale. Sasa hayo yalikuwa ni madhara ya kile kikao, lakini sisi hatukulenga huko. Sisi tulilenga kwamba tayari kuna watu tuna compete nao. Kwenye competition ni vita. Kwa hiyo mnaangalia silaha ambazo mnazo zenye ubora gani, nani akae mbele, tunakwenda. Lakini tulikwenda kwa ajili ya kupambana. Hayo madhara mengine yalikuja kujitokeza. Lakini sasa madhara mengine ambayo nakuja kuyataja ni kwamba hawa wasanii wakaja kuwa wakubwa sana. Zikaja kutokea timu ambazo hawakuanzisha wao. Walitokea tu watu walijitolea timu fulani, timu fulani. Wakaja kuwa na nguvu sana ya maamuzi na kila kitu. Kiasi ambacho zile timu sasa zikawa zina drive wao wasanii. Yaani wewe huwezi kuongea chochote kuhusu msanii A wala B hapo. Unajikuta unashambuliwa na ni kundi kubwa la watu na wana nguvu kweli kweli. Madhara mengine ambayo yalikuja yalikuwa komsi komsa chanya na hasi, ni pale ambapo kabla ya tukio, yani kabla hapo, yani kabla ya mwaka huo, DJs na watangazaji walikuwa na power zaidi kuliko wasanii. Sawa.
Hapo around mwaka gani?
Hiyo naongelea 2011, 2010 mpaka 12 hapo.
Okay.
Hapo ndo vuguvugu la wasanii kuchukua power ilikaja.
Ndio.
Baada ya kutoa ile nafasi sasa, wasanii wakaja kuwa na nguvu sana kuliko DJs. Back in those days ukisikia DJ Steve B wewe, Steve B, DJ Venture, yani wasanii wanavoenda wananyenyekea, brother na kibao changu hiki hapa bwana. Either apokee asipokee. Yaani unaweza kuja na ngoma yako mtu anambia no, njoo nayo, njoo kesho. Au unaweza ukafika mpaka hapo na usimuone kwa ukubwa uliokuwa nao ma DJ zamani. Walikuwa waitunze hiyo thamani yao. Lakini ikatokea kwamba imefika wakati kupambania mziki, watu wakaja kujikuta kwamba wasanii wana nguvu kuliko DJs. Nafikiri ndio ipo mpaka sasa hivi. Wasanii wanaamua lolote hata kwenye game sasa hivi. Kwa maana ya kuna wengine pia wanakwambia wana bei zao. Kwa hiyo akifika sehemu yote anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo madhara mengine yaliyotokana na kile kikao ni wasanii kuwa na nguvu zaidi kuwazidi ma DJ. Athari yake iko vipi? Unakutana na playlist sio natural, ni playlist ya matakwa ya wasanii baadhi wenye nguvu
Kwa ma DJ sasa.
kwa ma DJ sasa. Artists washapo kwenye nguvu, nguvu wanayo wao. Umeona bwana, wana kitu kinaitwa purchasing power. Kwa hiyo wanaweza kununua airtime. Sasa unaponunua wewe airtime, unapomlipa DJ apige ngoma yako, maana yake katika mzunguko wa kawaida wa kila siku katika vipindi vyenu ambavyo nyinyi mnapanga, ni haki ya kila msanii mwenye ngoma iliyokidhi viwango kupata airtime. Sasa once Mmoja anapotaka kununua nafasi ya mwenzake, maana yake ameshaiba nafasi, kashamuibia au kamdhulumu
Nafasi ya kusikika msanii mwingine
msanii mwingine, inakwenda kwa mtu mwingine. You see? Yani kwamba ushikaji umekuja, urafiki, mtu ana purchasing power, kwa hiyo anaweza kanunua airtime, kwa maana anaweza kasikika mara 4 kwenye kipindi kimoja. Hiyo ikaja kupelekea sasa hatuoni tena tabaka la wasanii wapya wakichomoka moja kwa moja. Imekuja kwa nafasi zao kuzibwa.
kwa nafasi zao kuzibwa.
Kwa nguvu ambao wamepata wasanii, wanaweza sasa kuwanunua ma DJ. Hatupati kuona vile vipaji halisia. Tunapata kuona ambao pia wanajikakamua nao. Sasa ishafika sasa kumuona DJ lazima utoe chochote. Kuna wenye uwezo wa kutoa 500,000, hata hao ambao hawana uwezo sasa inabidi sasa waanze kujitafuta. Game ika hapo imeanza kuharibika. Inakosa uhalisia. Ukiwa DJ anapiga tu playlist, unajua usai playlist inawezekana ikawa nusu kwa nusu. Hata charts, hata chart watu wananunua chart. Toa hela, ngoma inaingia kwenye chart. Sasa unakosa uhalisia wa kujaji ipi nzuri ipi mbaya tu kwa sababu tayari wenye nguvu washakushawishi. Kwa hayo ni baadhi ya madhara ambayo yalijitokeza kutokana na maagizo na maelekezo ya kikao kile ambayo hayakupangwa kwenye script, hayakuwepo hayo. Hayakuwepo. Ilikuwa kutoa nguvu kwa ajili ya kucompete na wale. Lakini haya ni yaliyojitokeza ambapo unaambiwa ukiomba mvua
Ukipewa na radi na radi humo humo ndani kinawaka.
yanakuja hadi matope. Ikaja humo humo ndani. Umeona?
Yeah.
Sisi DJs tukapokonywa nguvu na wasanii wakawa juu, wakawa na uwezo wa kununua airtime. Kitu ambacho ukikataa wewe mwenzako anafanya, sasa ndio utakaza, utafanya nini, lakini mwisho wa siku game ikawa hivyo. Nafikiri kikao chetu kikawa madhara yake makubwa yalikuwa ni hayo.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Kikao ambacho hicho mlikaa, majina kwa mshikaji wetu ambaye ndo anatusikiza leo inamkumbusha.
Yeah.
Ni kikao ambacho ulikaa wewe, marehemu Steve B, marehemu Ruge na marehemu Gardner G Abash, au vipi?
Gardner G Bash, yeah.
Ndio.
Wakati mmeona wasanii wameanza kuwazidi nguvu. Hapo tunaongelea mfano hao wasanii wawili ambao mliwasimamisha, mliamua kuwasimamisha ili kwa ajili ya kuja kusaidia wenzao.
Wasaidia.
Ehe.
Wasaidia yani kwa ajili, yani kwa love ya game.
Si ndio?
Yani hawa waende. Yani kama alivyotoka Samatta.
Hao wawili. Si ndio?
Sikuwa na uhakika kwamba atatangaza huko Wabongo kwa wapo wengi.
Ehe.
Yeah.
Hasa wawili ambao ni Diamond pamoja na Alikiba.
Yep.
Mlipokuja kuona kama mbawa zimezidi, wamewazingua au wameanza kuwa na mbawa zao wenyewe. Mliwaza mfanye kitu gani au mlikutana mkazungumza kitu kingine tena baada ya kuona kwamba hawa wasanii sasa wameanza kuwazidi?
Hapana. Madhara hayakuwa ya haraka kiasi hicho. Si kwanza tulianza kuona faida kwenye kile ambacho tulikiamua. Faida ndio zenyewe narudia kesi kuambia jamani, mliziona zile tuzo za kimataifa? Mliona wasanii wetu wakifanya vizuri? Mliona wasanii wetu sasa waliweza kuconvince, watokea wasanii zaidi ya 7-8 wanaanza kufanya mavideo yao nje. Kwa maana ya wanataka soko la kimataifa. Mimi sasa watoke hapa. Adam Juma kafanya sana, ana nafasi yake sasa. Adam Juma kashafanya sana, sasa tunataka kuona kichupa cha nani, sijui cha nani hivyo. Hayo ndio madhara chanya hasi. Sasa baada ya pale hatukukaa tena kikao kama kikao vile, hatukukaa tena, tulipata tu kuona yaliyotokea, kwa hiyo tukawa tunapambana na kile ambacho kinaendelea. Sawa bwana. Sasa basi nasema kuna vikao vingine viliendelea ambavyo mimi sikuhusika na naweza kusema haikuwa ni vikao vya media na media. Kwa 90% na uhakika kilikuwa ni kikao cha media moja. By then ilikuwa na nguvu upande fulani. Walifikia maamuzi ya kutengeneza kitu, wakatengeneza mstari unaitwa deadline. Deadline, huo mstari wa kifo.
Deathline, yeah.
Yeah, na wakaamua kuwavisha majoo baadhi ya wasanii, kuwaita wakongwe, wengine wakawaita wa sasa.
Media gani? Hapa sisi tunaenda hivyo.
Tunaweza tukaitaja ili tupate
Sasa
Ukweli
story kamili.
historia kamili
Yeah.
ili data ziwe sahihi, vijana wasiache nafasi zilizoachwa wazi.
siwezi kusema jina la media kwa sababu chanzo changu hakikuwa moja kwa moja kusema sasa hivi hata mimi nikibana nasema bwana huyu hapa aliniambia. Ilikuwa za ndani, yani fulani bwana jamaa wana kuna mishi fulani imeamuliwa hivi.
Ndio.
Alafu pia na kuna mtu anakudokeza kitu, unapata pia malalamiko ya wasanii hawajisikii, hawajioni. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Yani kwa hiyo watu kadhaa walikaa na kuamua kwamba upigwe mstari, hawa wa sasa, hawa wa zamani. Hawa wa zamani maana yake tunawatoa kwenye reli. Amkwae kupiga story na TID akawa anasema yeye sio legend.
Nishapiga naye story.
Sasa legend ile walioitafsiri wao ilikuwa ni ya huyu mkongwe.
Hadi sasa anasimama.
Mkongwe ambaye wanakutoa kwenye reli, wanakushusha thamani yako. Yaani kama ni show milioni 3, wewe bwana wewe unastahili milioni au 500,000.
Hata kwenye ukali kwamba wewe sio mkali hivyo yani.
Sasa ndio TID alikuwa na maana ile. Sio kwamba yeye sio legend kwa maana ya heshima. Heshima anastahili. Lakini alikuwa hutaki ulegend huo wa kuvishwa joho la ukongwe. Unajua kuna mkongwe, kuna wasanii wengine sio ma legend, ni wakongwe tu wa zamani. Alifanya tu muziki zamani, sio legend. Kwa maana ya hana sifa hizo. Hakuwa na impact yoyote kwenye jamii wala hakuacha chochote. Alifanya labda ngoma moja ikahit, alafu akadisappear.
Sure.
Yeah.
Sasa haujanijibu nilichokwambia, lakini vijana walivyowazidi sasa mliamua nini?
Hakukuwa na kikao tena cha maamuzi isipokuwa kila mtu alishika zake.
Na mlikuwa mkiwasiliana nao wote wawili, Diamond pamoja na Alikiba?
Hapana, hapana.
Kwa baada hapo manake hata nyinyi wenyewe pia mkawa hamwasiliani nao tena.
Mawasiliano yalibaki binafsi kwa sababu hata kile kikao wenyewe hawakuhusishwa. Yale ni maamuzi walioshikilia biashara zao ndio walifanya.
Hizo videos ambazo walikuwa wanaenda kushuti nje ya nchi, sijui hizo everything nyinyi ndio mlikuwa mnasimama mnashughulikia.
Kuna watu walishateuliwa. Yaani kuna watu unamuongelea Diamond tayari ana watu. Unamuongelea Alikiba ana watu. Sasa unakuta kumbe katika wale watu unakwenda mwisho kabisa unamkuta kumbe mwisho kabisa ni hapa. Mtu kumbe wote kuna mtu mmoja ambaye jua ana control.
Ambaye ni nani?
By then ilikuwa mimi naona kabisa baadhi ya meetings naona kabisa labda Mkubwa Fella namuona Tale anakwenda kupokea maagizo kwa marehemu Ruge Mutahaba.
Kwa maana Ruge yeye ndo alikuwa ana control pande zote mbili, kwa sababu wote walikuwa wanaripoti kwake.
Of course alishika game kivu, alicontrol pande zote. Sababu pia nikimwangalia 7, 7 ambaye 7 Moshi ambaye alikuwa ni mtu alikuwa ni mfanyakazi mwenzake kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku katika vitu vingi unakuta wako pamoja.
Seven Mosha.
Kwa unakuta jamaa alikuwa huku na huku, yeye ameshika remote.
Ambaye kwa muda huo Seven alikuwa anamsimamia King Kiba, afu Tale na Mfela wapo kwa Diamond.
Of course. Diamond ambaye alitoka kwa Papa Misifa na Mark Dennis. Mark Dennis.
Wakidene ndugu yake Guta Cosmed.
Mark Dennis. Bwana Mark Dennis, alafu mbona hasemi lolote?
Mbona acheki?
Inabidi aseme lolote.
Mark Dennis bwana. Mark Dennis. Alafu kuna kitu kimoja kuhusu Mark Dennis, mkimpata brother mtu mmoja mzuri. Bwana, kila mtu anayemess up na Mark Dennis, safari yake inakuwa ngumu mno.
Anapotea.
Tunaweza kupata uthibitisho hapa.
Brother ana nini huyo? Brother ana nini?
Lakini sio wote.
Brother Mark Dennis nani ameenda?
Diamond kaenda.
Aha, anayemess up. Diamond alikubali, alisurrender. Alikubali kwamba my brother,
Kwa wale achana kiroho safi.
Lakini si walimwekea fitna.
yani kwamba hakutoroka. No, hakutoroka. Mimi nakubali kabisa kwamba Diamond ilipofika wakati anataka kuondoka, aliwachukua wale kama brothers. Bwana huyu ndo ananisimamia sasa hivi. Hakusimamiaje? Bwana, sisi tuna mipango mingi, nataka tuende mbele, nyinyi mmenisaidia. Yani aliwapa lugha kabisa. Aliaga kwa heshima zote.
Ndio.
Mmenisaidia mpaka hapa nilipofika. Lakini huku napotaka kwenda, na hisi kuna watu wanaweza kunisaidia zaidi. Sasa ndo anasimama mkubwa pale. Mkubwa anawaita wale watu wanakaa nao mezani. Watu wanataja kiasi chao. Bwana, sisi mpaka hapa tupatie kiasi hichi tuweze kuondoka.
Si ndio?
Tuachane fresh.
Tuachane fresh.
Bana, saa tukifika sala la hip hop pale, nafikiri pale ndo mchuano utakuwa ni mkali sana. Pale ndipo ambapo tutaanza kuongelea mambo ya Bongo Flava, kwa sababu hapa tumebakia na dakika chache sana kwenda kueleza sala tatu. Kwa hiyo tusifanye story ikawa nusu nusu, inabidi tumalizane na haya ambayo tuko nayo sasa hivi.
Oye.
Kwa hiyo baadhi kwa data ambazo nilizifuatilia nilikuja kuona kilichokuja ku happen, manake nyinyi kwenye kikao chenu kilihusika kwenye kuwapromosha baadhi ya wasanii.
Yep. Hapana.
Hayo yamekuja kama matokeo.
Agenda ilikuwa ni nini? Kuwapandisha hawa ili tupambane na mziki ule usije ukazima mziki wetu.
Mimi kuna kitu najiuliza kabla hapo pia.
Hiyo ndio agenda.
Wasanii ambao nyie mlipanga ku uplift Diamond na Alikiba, wao binafsi walikuwa wanafahamu kile ambacho mlipanga?
Swali zuri sana. Huwezi kuamini kwenye kikao hawakuwepo wala hawakuhusishwa. Sasa inawezekana zilihusishwa management zao vipi, lakini sisi tumewekwa pale bwana, yani ilikuwa kama ni kikao cha mkakati jamani. Sasa inabidi kama sasa hivi ambapo tukiamua tukae sasa. Jamani, hip hop ya Bongo imelegalega. Mnaonaje sasa katika kuipandisha hip hop ya Bongo? Kama ilivyokuwa kuna nyakati labda unasikia Fid Q na Joh Makini. Kwa nini isije ikaja tu ikawa winji winji, tumweke hapa Billnass hapa Darasa.
Uwe ni mkakati tu, sio mpaka uwaambie kwamba jamani sasa tunataka tuwashindanishe. Kile kikao kilikuwa hivyo, wasanii hawakuhusishwa wala hawakuambiwa.
Lakini sasa shida ni nini? Kwa sababu hiki kikao mlokaa hapa wote, mlokuwepo hapo, marehemu Steve B, wewe, marehemu Ruge na Gardner.
Gardner.
Hawa wasanii wawili hawa, kuna ambao nyinyi mlikuwa mnaiva nao na kuna ambao nyinyi mlikuwa muivi naye. Kwa mfano kama hapa ilikuja ikaonekana kama Diamond kuna kipindi walikuwa hadi marehemu Ruge anafariki walikuwa hawaongei, hawaivi kabisa, hawapikiki chungu kimoja. Sijajua wewe kwa sasa hivi mahusiano yako kati ya Diamond na Alikiba yapoje? By the way, mnawasiliana?
Mimi ukinifuatilia maisha yangu bwana, nipo tofauti kidogo. Mimi hao artist most of the time nakutana nao katika mazingira ya bahati mbaya sana. Na wao lawama zao kubwa ni kwamba bro, mbona hata simu haiti? Afu unajua namna zote. Yaani mtu anakuambia bwana, unajua namna zote za kunifikia hata kama ukiona kuna mieyusho fulani. Yaani kwamba mimi nikimkosa Diamond moja kwa moja, naweza kumfikia bi mkubwa, Bi Sandra, namfikia kwa namna yoyote ninavyojua mimi. Bwana nina shida hii hapa, mbona njoo sehemu fulani tumuona.
Kwa mawasiliano yenu yako vizuri.
Lakini mimi sifa yako vizuri sana. Ni mimi labda nakuwa na delay delay kwamba si watafuti tafuti, sababu mimi huwa namtafuta mtu mpaka nikiwa na mishe.
So unahisi kama hawakupi hiyo respect kwa sababu obvious kwa hivi vikao yeah,
Hapo sasa ndipo ambapo tutakuja kuongea ile swali linalofuata.
Aha.
sala la hip hop au si?